Kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ama kweli akili kwa mkichwa, koti la babu halikosi ugoro. Eti Ulaya wananunua gesi China wakati China anatoa gesi Urusi. Maajabu. Kiongozi wa Timor Mashariki Jose Ramos Horta amesema China huenda ikasaidia kufadhili mradi wa uchimbaji gesi asilia unaotazamwa kama hatua muhimu kwa mustakabali wa kiuchumi wa taifa hilo. Rais Horta amepuuza mashaka ya nchi za Magharibi kuhusu kuongezeka kwa ushawishi wa China. Anazungumza anasema baada ya kukutana na Waziri Mkuu wa Australia huko Canberra, Anthony Albanese. Rais Horta amesema bila shaka China huenda ikahusika katika mradi huo ambao una lengo la kusaidia uchimbaji wa gesi asilia katika nchi yake. Mradi huo upo kwenye eneo la bahari ya kati ya Timor Mashariki na Australia na umekuwa ukielezwa kama mradi wa pamoja kati ya mataifa hayo mawili. Lakini juhudi za kuendeleza zimekwama kwa miaka kufuatia mivutano kuhusu mipaka ya bahari na ikiwa gesi hiyo inapaswa kusafishwa nchini Australia au Timor Mashariki. Kumbuka, hivi karibuni Gazprom walimuuzia mafuta Mchina na Mchina sasa anawauzia bara la Ulaya. Unaambiwa aueni itatokea, lakini sasa Putin anataka kuzuia tena. Rais wa Urusi anasema anataka kujadili juu ya mkataba uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa wa kuiruhusu Ukraine kusafirisha nafaka zake katika soko la kimataifa kupitia bandari ya Bahari Nyeusi. Na Putin ametishia pia kusitisha kabisa usambazaji wa nishati kwenda Ulaya iwapo Umoja wa Ulaya utaweka ukomo na hatimaye kushusha bei ya gesi ya Urusi. Katika hotuba iliyokuwa na hisia kali aliyoitoa kwenye kongamano la kiuchumi katika eneo la mashariki mwa Urusi, Putin hakuzungumzia sana kuhusu uvamizi wa jeshi la nchi hiyo nchini Ukraine, japo amesisitiza kuwa kamwe Urusi haitoshindwa vita hivyo. Rais huyo ameeleza kuwa Urusi imeimarisha utawala na kupanua ushawishi wake. Mkataba huo wa usafirishaji wa nafaka uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki uliwezesha kufunguliwa kwa njia salama za kusafirisha nafaka kupitia Bahari Nyeusi kwa bidhaa za Ukraine baada ya serikali ya mjini Kiev kupoteza njia zake za usafirishaji wa bidhaa kupitia ardhi, anga na bahari baada ya uvamizi wa Urusi. Mkataba huu ambao uliwekwa mahususi kwa ajili ya kusaidia kupunguza bei za vyakula duniani ndiyo mafanikio ya kipekee ya kidiplomasia kati ya Urusi na Ukraine kwa zaidi ya miezi 6 ya vita. Cha kushangaza, mkataba huu umesaidia mpaka nchini Tanzania kupungua kwa bei ya mafuta. Lakini cha kujiuliza, kwa nini baadhi ya nchi za Afrika zisiende Urusi kununua mafuta, zinapitia soko la Ulaya? Putin hata hivyo amesema kinyume na makubaliano yao ya awali, mpango huo wa usafirishaji wa nafaka umekuwa ukisafirisha vyakula na mbolea kwa mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya pamoja na ya Uturuki badala ya nchi masikini ambazo ndizo zilizokuwa zimepewa kipaumbele. Kutokana na hali hiyo, rais huyo wa Urusi sasa amesema anataka kubadilisha masharti ya mkataba huo. Kauli yake imeibua uwezekano wa makubaliano kuingia doa iwapo pande zote zitashindwa kuafikiana juu ya masharti mapya au hata unaweza kufutwa baada ya muda wake kukamilika mwishoni mwa mwezi Novemba. Lakini kwa upande wa Ukraine ambayo bandari zake zimezuiwa na Urusi, imesema masharti ya mkataba huo uliotiwa saini mnamo Julai 22 kwa muda wa miezi 4 yalikuwa yakizingatiwa kwa uangalifu mkubwa na kwamba hakukuwa na sababu za kujadili upya. Kumbuka, wakati hayo yakiendelea katika nchi ya Ukraine, sasa maisha yamerudi kama kawaida. Vita ni maeneo ya vita. Suala jingine ambalo limezua maswali mengi hata kuliko majibu ni kuhusu kupanda kwa bei ya nishati kufuatia vikwazo vya nchi za Magharibi kwa Urusi, huku Moscow kwa upande wake ukizuia usafirishaji wa gesi kwenda Ulaya na kuzilaumu nchi za Magharibi kwa kuiwekea vikwazo na pia matatizo ya kiufundi katika mabomba ya kusafirisha gesi. Wakati Umoja wa Ulaya unapojiandaa kupendekeza ukomo wa bei ya gesi ya Urusi ili kudhibiti mzozo wa nishati ambao unatishia kuenea kwa kasi na kuathiri mataifa ya Ulaya, hasa wakati wa msimu wa baridi kali, Putin amejibu kwa kutishia kusitisha kabisa usafirishaji wa gesi iwapo Umoja wa Ulaya utathubutu kuchukua hatua hiyo. Lakini rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen anasema wanakabiliwa na hali isiyo ya kawaida, sio tu kwa sababu Urusi ni wasambazaji wasioaminika kama walivyoshuhudia awali, lakini pia kwa sababu Urusi inajaribu kudhibiti soko la gesi kwa manufaa yao wenyewe. Putin amesema Urusi haitosambaza hata chembe ya gesi wala mafuta kwa nchi za Magharibi. Kwa kawaida Ulaya huagiza takriban asilimia 40 ya gesi na asilimia 30 ya mafuta yake kutoka Urusi. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwana Garcia na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.